Alright, mambo vipi na karibu sana kwenye YouTube channel yako hii ya Planta Media. Ukiwa kama shabiki wa ukweli kabisa kwa kusubscribe, lakini vile vile kugonga kengele ili upate update zote na uhakika wa kuwa wa kwanza kuzinyaka. By the way, kuelekea weekend hii kumekuwa na matukio makubwa sana, na moja ya tukio ni lile tukio ambalo lilikuwa linapatikana Sierra Leone. Hapa nazungumzia tamasha ambalo Diamond Platnumz alilifanya linalofahamika kama Eco Festival uko nchini Sierra Leone mwaka huu 2019. Tamasha hili lilielekea kuelekea weekend hii, na by the way tamasha hili limekuwa kubwa sana, na kama ilivyokuwa kawaida, chochote ambacho kinakuwa ni kikubwa basi lazima pia kiweze kuzungumzwa, na kupitia mitandao ya kijamii ilikuwa ni gumzo kubwa sana, kila mmoja akitamani kufahamu ni imekuwaje, kipi kilitokea na mambo yote haya yametokeaje. So ndio maana nakwambia stick tu hapa hapa na sisi Planta Media, cha msingi tu kusubscribe, lakini vile vile kuendelea kudondosha comment yako. So mambo ilikuwa hivi, Diamond Platnumz alikuwa na show yake katika uwanja wa taifa ambao unapatikana nchi hiyo ambayo inafahamika kama Sierra Leone. Lakini mwisho siku ni kwamba Diamond alionekana kujaza sana, ukizingatia ni kwamba yeye ni mtu ambaye ni mgeni kwenye nchi hiyo, lakini vile vile ni mtu ambaye anatumia lugha ya Kiswahili ambayo watu wengi sana kutokea nchi hiyo pia walikuwa hawaifahamu. Lakini tukikwambia mziki wetu umekuwa ukikimbia zaidi ama mziki wetu umekuwa ukikanyaga boda, basi hivi ndivyo ambavyo tumekuwa tukimaanisha. Watu walijitokeza wengi zaidi ukilinganisha na vile ambavyo yeye pia alikuwa ameexpect kupata watu. Ilikuwa ni tamasha ambalo limehusisha vijana wadogo wadogo, yanazungumzia wanamuziki wadogo kutokea nchi hiyo, lakini kubwa lao mababa lao ilikuwa ndo Simba all the way kutoka hapa Tanzania. Na by the way anakwambia uwanja ule ambao ulitakiwa kuoccupy watu kama 60,000 tu, lakini mwisho siku ilikuwa ni 70 plus. So unaona kabisa ujio ama kitu ambacho Diamond alikifanya kilikuwa ni kikubwa sana kutokea nchi hiyo ya Sierra Leone. Na mwisho siku zile tickets zote ambazo zilikuwa zinauzwa ilikuwa ni sold out. Yani stadium ilijaa mpaka mwisho siku watu walikuwa wamejaa mpaka nje. Ukiangalia hili ni tukio ambalo litakuwa kama la pili ndani ya mwaka 2019. Ukiliangalia tukio ambalo lilifanywa Wasafi Festival ya hapa mkoani Dar es Salaam, ilikuwa ni moja babu kubwa sana na ilitoboa sana ndani na nje Bongo Tanzania. Ilikuwa ni tukio ambalo liliongelewa sana kwenye media mbalimbali na kuonekana kwamba Diamond ameendelea kuwa ni msanii ambaye anajua kinoma noma kukanyaga mashabiki zake na kuhakikisha kabisa analeta kitu kikali zaidi akiwa stejini. Kwa matukio haya mawili yameonekana ndani ya mwaka mmoja, yani kujaza vile ambavyo imekuwa haiaminiki kabisa ndani ya mwaka huu 2019. Diamond amekuwa ni msanii ambaye vile vile ameonekana kunyang'anyia tuzo nyingi sana ambazo zimekuwa zikihusiana na Best Live Act Performance. So hii inawezekana ikawa ndio sababu kubwa sana ambayo inamfanya yeye pia kuendelea kunyaka mashabiki ama kuendelea kunyaka watu wengi sana akiwa kwenye show yake nzima ya stage. Inaaminika msanii yoyote akiwa anajua kujiweka vizuri katika kitu ambacho amekuwa kikifanya, basi lazima pia aweze kuonekana ni msanii bora zaidi. Na kwa upande wa Naseeb Abdul Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye amefahamu nini ambacho amekuwa akipendwa zaidi kutoka kwa mashabiki zake, na ndio maana amekuwa akihakikisha ikija kwenye swala zima la kutoa show bora, basi amekuwa anatoa show bora zaidi na ambayo imekuwa ikipendwa sana. So far ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada ya gumzo kuwa kubwa sana, Diamond pia akaamua kutoa furaha yake ama asante yake kwa Sierra Leone kutokana na kile kitu ambacho wao pia waliweza kumfanyia. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika caption ndefu sana, hiyo yote ikiwa ni shukrani, lakini vile kufurahi kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. Diamond aliandika hivi, ni kinukuu, baada ya kupost video ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa anatoa performance kubwa sana huko Sierra Leone. Aliandika, "Mama, see how much Sierra Leone loves your son." Then akamalizia kwa kuweka viemoji vitatu hivi kama analia. Akaandika 77400 plus stadium sold out. Then last night, I can't even explain how grateful I am, Sierra Leone. Then akamalizia kwa kuweka tena zile bendera za Sierra Leone na katikati akaweka kama kimoji fulani hivi cha kikopa. Then akaandika Guinea Bissau will fill Lino Corset Stadium with Saturday December tarehe 7. Yani hapa kiufupi tu Diamond alichokielezea cha kwanza, amekuwa ni mtu ambaye chochote ambacho amekifanya anakumbuka ni nini mama yake amekuwa akimsaidia. Mara nyingi sana Diamond amekuwa akimshukuru mama yake ama amekuwa akimwambia mama yake ona kitu gani ambacho kimekuwa kikitokea. Amekuwa ni moja kijana mwanamuziki, lakini mwisho siku amethamini sana upendo wa mama, ndio maana mwisho wa siku pia amekuwa akibarikiwa sana kutokana na zile ambavyo mama yake amekuwa akimwombea. Lakini vile akakumbushie, japokuwa amejaza sana post ya Leone, bado kuna show nyingine ambayo inafuatia very soon kutoka Guinea. So December tarehe 7 ambayo itakuwa mwaka huu 2019, basi Diamond Platnumz pia atadondosha kitu kingine. Lakini maneno yalikuwa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, wengi wakiwa waleta gumzo kwamba Diamond Platnumz ile performance aliyoifanya ni kwamba alinunua watu, wengine wakasema kwa sababu show ilikuwa ni free, yani hamna kiingilio, basi ndio maana watu walikuwa ni wengi sana, ndio maana vile vile Mtanzania huyu akaweza kujaza. So akaona kama sio vibaya, basi awajibu pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na kumalizia pia aliandika hivi: kuna baadhi ya Watanzania wamezaliwa kuchukia, wakiona Watanzania wenzao wanafanikiwa na kuipa sifa nchi, ila hao niachieni mimi, nitadeal nao, na round hii watashusha viingilio mpaka vile viingilio 500. Waambie Jumamosi na ujaza uwanja wa Guinea Bissau alafu tarehe 25 Disemba na ujaza uwanja wa Lake Tanganyika Stadium Kigoma. Waje tena kisirisiri kujifunza kama walivyojifunza ya Dafa. Akamalizia kuweka kimoji fulani hivi kama anawachokoza. So hivyo ndivyo ambavyo Diamond aliamua kurusha dongo lake hewani kabisa kwa wale wote ambao wanajiona kama mahaters wa msanii huyu ama wote ambao wamekuwa wakimwongelea vibaya sana kuhusiana na ujio wake wa muziki ama kufanya vizuri sana kwenye game lake hili la kimziki. Yani alichomaanisha ni kwamba alivyokuwa anafanya show yake Sierra Leone, kwamba kuna watu ambao walikuwa ni haters pia ambao walikuwa makini sana kuangalia, je, ni Mtanzania ambaye ataweza kupasua sana kwenye show hiyo, lakini mwisho siku ilikuwa ni msanii ambaye amefanya uajabu mkubwa sana kwa kuweza kujaza, kulinganisha wasanii wote, lakini vile vile alifanya utofauti mkubwa sana baada ya kuonekana kwamba kila nyimbo ambayo alikuwa anaimba basi walikuwa wanaifuata. Na ukizingatia sasa hivi tumekuwa na matatizo makubwa sana hapa Tanzania kwenye swala zima la kimziki. Media imekuwa na ugomvi mkubwa sana na msanii Diamond Platnumz, na ili swala limeonekana kuwa la wazi sana, na ndio maana Diamond alivyoongelea ni amerusha dongo lake moja kwa moja kwa wale mahaters ambao mpaka sasa hivi tumeona wanakaribia kuwa na show yao very soon, na mwisho siku ni kwamba show zao zimeonekana viingilio vimeshuka, na sababu kubwa ni kwamba Diamond Platnumz alifanya show nzuri sana mwaka huu 2019 ya Wasafi Festival pale mkoani Dar es Salaam. So Diamond ambacho amewasanua ni kwamba very soon atadondosha show nyingine, na tarehe 25 basi pale Kigoma mambo yatawaka tena, na hii itakuwa live kutoka hapa hapa Bongo Tanzania, all the way kutoka Kigoma. So mambo yamekuwa ni mengi sana, na mziki wa Diamond Platnumz umeonekana ni mziki ambao umekuwa una vita vikubwa sana, kama watu ambao pia wamekuwa wakiongelea. Ikiwa kama Simba tayari ameshaliweka saa, basi tunaamini kabisa kila kitu kitaendelea kuwa fresh. Lakini vile vile wasanii mbalimbali ambao pia walionekana kumuunga mkono sana Diamond Platnumz. Mojawapo alikuwa ni msanii Nahreel all the way kutoka kwenye kundi la Navy Kenzo. Alionekana pia msanii huyu ni mshikaji mkubwa sana wa Diamond, lakini tunafahamu wanamuziki mara nyingi wameonekana kama ni watu ambao hawapendani. Kwa hiyo sofa ukiona msanii amekuwa ni mtu ambaye ana support kitu ambacho unakifanya, basi hiyo ni much love ya kutosha kabisa ambayo msanii amekuwa akionyesha. Lakini vile vile Nahreel baada ya kuona gumzo limekuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, watu wengi wakiwa wanamponda Diamond kutokana na kile alichokifanya, wengi wakiamini kwamba zilikuwa ni mambo mambo tu ambazo zimepita, lakini hana uwezo huo wa kuweza kujaza kiasi hicho. Basi Nahreel vile vile kupitia ukurasa wake wa Instagram akaamua kudondosha la kwake baada ile post ambayo ilisambaa ya Diamond kuwa anafanya show Sierra Leone. Nahreel pia akaamua kuandika caption ndefu tu, nikinukuu caption ambayo Nahreel aliweza kuiandika. Alisema hivi: ingekuwa ni msanii ambaye sio Mtanzania hapo ungesikia wasanii wa Bongo mnakwama wapi, ila kafanya Diamond Platnumz, basi it's a different story. Juzi Mwakinyo ambaye ni boxer akashinda, tunasema kabebwa. Akaja Samagoal 77 asipoifungia Taifa Stars mnasema sio mzalendo. Watanzania sisi sijui ni watu wa nchi ya aina gani. Ndio maana hata juzi kilichotokea kwenye tamasha la msanii wa nje, wasanii wa ndani tukanyamaza. Akaandika hashtag tujivunie, then akaweka kama emoji fulani hivi ya kufurahia kile kitendo ambacho msanii Diamond Platnumz ameweza kukionyesha huko kutokea Sierra Leone. So hii ni moja ya support kubwa sana ambayo Nahreel ameionyesha, yani kuonyesha kwamba Diamond alichokifanya, maneno mengi yanaweza kaongelewa, lakini mwisho siku Diamond ndiye msanii pekee ambaye ameendelea kuonekana kuipeperusha bendera hapa Tanzania. Amekuwa ni msanii ambaye vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya ni vizuri, lakini mwisho siku beef ambazo zimekuwa zikiendelea baina ya medias na wasanii, ama beef ambazo zimeendelea kutubia baina ya medias na wasanii wao au medias na media, imekuwa ndio sababu kubwa sana mziki wetu hapa Bongo Tanzania kuwa unashuka. Diamond amefanya vitu vingi sana, kuna tuzo nyingi pia amekuwa akizinyakua, lakini mwisho siku media zimekuwa hazimsupport wala wasanii wengine pia wamekuwa hawamsupport. Na kama umemark vizuri sana Nahreel, alichomaanisha ni kwamba hata Burna Boy alivyokuja hapa Tanzania kwenye show yake ilionekana ni show kali sana, na mwisho siku show hiyo ilijaza, lakini mwisho siku tunashindwa kumpa ile support kubwa sana ama kumpost ama kumsifia kwa sababu tu sio Mtanzania mwenzetu. Ni kama aibu imekuwa ikiwakuta watu ambao wamekuwa wakimsupport Diamond, wengi wamekuwa ni watu ambao hawapatikani kabisa hapa Bongo Tanzania. Na mwisho siku inaonekana ni kama wasanii ama medias pia zimekuwa zikinyamazia kimya sana kitendo ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye maisha hapa mziki wetu Bongo Tanzania, ikiwa support kubwa zaidi inatoka kwa Simba ambaye ni Diamond Platnumz. So far rumors zimeendelea mengi sana, lakini vile tunafahamu Diamond amekuwa ni msanii ambaye yuko chini ya management, na kama kawaida management yake pia ikachukua nafasi kwa kiongelea kile ambacho msanii huyu Diamond Platnumz aliweza kukifanya, na kila mmoja alikuwa anatetea upande wake, kila mmoja alikuwa anahakikisha yuko kwenye upande wa kusimamia mziki wetu hapa Tanzania, lakini mwisho wa siku vile vile kuendelea kusifia kipaji ambacho kijana huyu kutoka hapa Tanzania amekuwa akikionyesha, akiwa kama ni msanii ambaye ameendelea kunyakua tuzo nyingi sana, amepata heshima kubwa sana, lakini vile vile ameendelea kutunza jina lake na heshima ya hapa Bongo Tanzania kama kuwa ni msanii bora kabisa, lakini vile vile kuendelea kuipeperusha bendera yetu ndani na nje Bongo Tanzania. Kwa so far meneja wake ambaye anafahamika kama Sallam SK pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akaona sio poa, watu wamekuwa wanaongea maneno mengi sana baada ya ile show, badala ya kuwa anampa hongera, wengi wamekuwa walitengenezea beef, yani kuaminisha watu kwamba kile kitu ambacho wamekifanya kimekuwa ni kitu ambacho sio bora kabisa. Na WCB tunaelewa management yake pia imekuwa ni watu ambao wakiwasha moto basi moto unakuwa mkali sana. So vita vikawa vikubwa sana, timu pinzani wakajiweka wazi kabisa pia kurusha kombola, lakini mwisho siku WCB pia wakajiweka wazi na wao pia kurusha kombola lao. Na kupitia ukurasa wa Instagram wa Sallam SK aliandika hivi, nikinukuu, hata mimi nikiwa na tamasha langu nakosa msanii kama huyu alafu anapatikana nchini kwangu, kwanza nashusha kiingilio ambacho hakikuwa kawaida ya tamasha langu. Cha pili nitaandaa mabasi ya kuwapeleka watu uwanjani bure. Cha tatu komplimenta za bure kutengeneza vikampeni vya ukweli na uongo, kama vile ukimaliza glass ya maziwa inashinda tiketi. So hivyo ndivyo ambavyo aliandika Sallam SK, meneja wa msanii Diamond Platnumz, akiwa amerusha kombola lake naye live kabisa kwa wale wapinzani ambao walionekana kama kumsema sana Diamond baada tu ya kuonekana show yake imekuwa ni show ambayo imeongelewa sana kupitia mitandao ya kijamii, na ile ilikuwa ni beef ambayo liko live live kupitia mitandao ya kijamii. By the way, basi upande mwingine pia na hao wakaja wazi kabisa na kudondosha kombola lao. Tunafahamu kabisa Diamond amekuwa na bifu kubwa sana pamoja yake yeye pamoja na hii media ambayo inafahamika kama Clouds Media Group. Bifu hili lilianza way back kabla hata marehemu kufariki, namzungumzia Ruge, lakini mwisho siku limeendelea kwa bifu ambayo limeongelewa sana na kila mmoja, na hili bifu basi ndio limekuwa ni kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kukandamiza mziki wa hapa Tanzania. Yaani msanii amekuwa anafanya vizuri, lakini support ambayo amekuwa anaipata ni support ndogo sana. So mwisho siku ni kwamba anakuwa ni mziki peke yake au mwanamuziki peke yake anafanya vizuri, lakini nchi anakuwa bado anaiacha nyuma sana kwenye swala zima la kimziki. Soudy Brown ambaye anafahamika mara nyingi sana kama Mbea, lakini mwisho siku yeye ni msanii ama naweza nikasema vile vile ni mtangazaji all the way kutoka Clouds Media Group, ambaye anaonekana vile vile kurusha kombola lake wazi wazi. Alipost picha vi akaandika, acha kulilia uongo mzee baba, kwa hiyo siku hizi watu wakiwa wanajali mambo yao maana yake wanakuonea. Then akamalizia kwa kuweka emoji ya kucheka. Then kwenye mambo ambayo aliandika caption yake pia aliandika caption fulani vi ambayo ilionekana pia ni dongo moja kwa moja kwa msanii Diamond Platnumz. Alisikika mlevi moja, rekodi ya mfalme kuiteka Toronto wiki nzima mfululizo, kuna watu wanateseka huko. Kibakuli usirudike tena huo mfumo mzee baba, wewe na timu yako game mnaifanya kuwa nzito nyie kwa lafudhi la Unguja. So hivyo ndivyo ambavyo Soudy Brown kama mtangazaji wa Clouds Media Group akaamua na yeye kurusha kombola lake. Yaani kombola hili lilikuwa moja kwa moja kwenda kwa Sallam SK, akiwa anamaanisha ni kwamba baada ya kile kitu ambacho Sallam SK alikiongelea, yani anamaanisha kwamba Diamond Platnumz hakuwa ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana kwenye kile kitendo ambacho amekifanya. Yani mtu ambaye kama alibahatika kutokana na kitendo kile ambacho yeye amekuwa akikifanya, na mwisho siku ni kwamba hakuwa ni msanii ambaye alibidi kabisa kuweza kupata heshima kama hii. Wewe kama msanii, wewe kama mtu yote ambaye umekuwa ukiendelea kusikiliza YouTube channel yako hii ya Planta Media, dondosha comment yako hapa. Je, unaamini kabisa kwamba Diamond amekuwa ni msanii ambaye amekuwa na haki kabisa kutokana na kitu ambacho alikifanya Sierra Leone, ama ni msanii ambaye amekuwa anabebwa sana, mwisho siku hamna kitu ambacho amekuwa akikifanya? Je, ni kweli Diamond Platnumz amekuwa ndio bendera kuu zaidi ya kupeperusha bendera hapa Tanzania, ama ni msanii kama wasanii wengine na mwisho siku ni kwamba wasanii wengine pia hawajapewa tu nafasi kama hii ambayo amekuwa akipewa? So stick hapa na uendelee kudondosha comment yako. Lakini by the way, vile vile Babu Tale akiwa kama meneja mwingine tena wa msanii Diamond Platnumz akaamua kuendeleza ugomvi.
Na Babu Tale pia
Yani baada ya kila mmoja kuongelea kwake, na yeye pia akaamua kuvuta uwanja kwake, na yeye mwenyewe pia kumwaga Chochote ambacho pia alikuwa na aliposti hivi na kuandika, mimi nikisemaga naonekana Mswahili, ila siachi kusema hatutaki mumfananishe Diamond Platnumz na mpuuzi yoyote. Hii ndiyo Freetown Sierra Leone, muda wao saizi ndio kwanza saa 5, uwanja umejaa, wanamsumbilia mtoto wa Tandale. Hii ilikuwa ni post ambayo aliiposti kabla msanii Diamond Platnumz kupanda kwenye stage hiyo ya Sierra Leone, na mwisho siku ni kwamba ilikuwa ni saa 5 tu kabla hata muda kwenda sana, na Diamond tayari alikuwa ameshajaza watu wengi kinoma, na mwisho siku watu pia walikuwa wanaendelea kuja. Na hapa ilikuwa ni tamasha ambalo kabla kabisa jamaa huyu Diamond Platnumz hajaanza kupanda stage, na baada tu Diamond kuanza kupanda stage na kuanza kutumbuiza, basi Babu Tale tena aliandika kitu kingine ambacho pia kilionekana kama ni kombola ambalo pia ameamua kulirusha kwa timu pinzani. Alipost clip ambayo Diamond Platnumz alikuwa anafanya show yake yote, na kaandika hivi, kuna jamaa eti anasema oh, kwanza akajazaje pale shamba la bibi, akimaanisha uwanja mdogo wa Taifa, then ndio ajaze huko nje Tumaini. Akamaliza kwa kusema hivi, alitaja kuaminiwa na watu waliomuomba kuchukia. Sasa kama hamjui, shamba la bibi panaingiza watu 16,000 na usiku wa Wasafi Festival watu waliopata ni 24,000. Yani hapa nazungumzia issue nzima ambayo ilitokea hapa Tanzania ambapo ilikuwa ni siku ya Wasafi Festival 2019. Yani watu ambao ilibidi kuingia ni watu 16,000, lakini mwisho siku walijaza watu 24,000. Yani hii ilikuwa ni ticket sold out, lakini vile vile watu waliendelea kujaa kinoma noma. Na akamaliza kwa kusema hivi, na hapo toa waliingia bure na wengine walioingia kwa janja janja, ugenini kuingiza watu 70,000 tena uwanjani. Haya, endeleeni kutafuta msanii namba 1, sisi tunatangaza Bongo Tanzania. So hivyo ndivyo ambavyo Babu Tale pia akaamua kumaliza. Yani ni kwamba Diamond amekuwa ni msanii ambaye anafanya show kubwa sana hapa Tanzania, lakini bado amekuwa ni msanii ambaye hathaminiwi. Na by the way basi ameenda mwishoni kabisa, yani sehemu ambayo hafahamiki kihivyo, lakini bado amekuwa ni msanii ambaye amejaza watu 70,000. So unaona kabisa big difference ama challenge ambayo Diamond ameifanya ni kubwa sana. Na sasa hivi kitu ambacho kimekuwa kikisubiriwa na watu wengi katika game la kimziki, baada ya kuona timu pinzani pia imekuwa ni timu ambayo inashindana sana na mtu mzima Diamond Platnumz, basi kila mmoja amekuwa anasubiria tamasha lile ambalo limekuwa likiandaliwa na timu pinzani ambalo linaenda kufanyika mkoani Dar es Salaam litaweza kabisa kufunika ile issue ambayo Diamond alifanya Wasafi Festival 2019, ama ndio itakuwa ni show kabisa ya kawaida. So mambo ni mengi sana na mziki wetu umeendelea kuonekana, japokuwa chuki ni nyingi, lakini bado ni mziki ambao umekuwa kwenye matetemeko makubwa sana ya ushindani. Lakini vile vile Queen Darleen akiwa kama mdogo wake Diamond Platnumz, lakini vile vile akiwa ni msanii kutoka record label ya WCB, nayo pia akaamua kudondosha la kwake na kaandika haya ni zaidi ya mahaba kutoka huko Sierra Leone. Hii ilikuwa ni Eco Fest 2019 ambayo Diamond Platnumz pia alikuwa ameifanya na kuonekana kwamba ni msanii ambaye alijaza sana ukilinganisha na vile ambavyo watu wengi pia walikuwa wame expect. So Tanzania sasa hivi imekuwa ni nchi ambayo Diamond Platnumz ameishikilia kwenye kila kitu. Ndio maana this time tulisikia kwenye mtandao ambao ulimtaja Diamond Platnumz kuwa ni mmoja wa msanii ambaye alikuwa anafahamika zaidi kutoka hapa barani Afrika. Kwenye upande wa Afrika Mashariki jina lake Naseeb Abdul ndio lilikuwa jina pekee ambalo lilipata nafasi ya kuweza kuingia kwenye list hiyo. So hapa ndipo utaelewa kabisa Diamond amekuwa ni msanii ambaye amehakikisha chochote ambacho amekuwa akikifanya basi kimekuwa ni kikali sana. Msanii huyu ambaye kwa mwaka 2019 ameonekana kutamba sana na vibao vyake vikali vingi, ikiwa ni Yope Remix aliyoshirikishwa, ikaja ngoma Inama ambayo amemshirikisha Fally Ipupa, ngoma Tetema ambayo yeye pia amekuwa akishirikishwa na msanii Rayvanny all the way from WCB, ngoma yake ya Sound ambayo hivi soon ndio imekuwa ikitoka, ni ngoma ambayo amefanya yeye akiwa amemshirikisha Tiny Entertainer, na mwisho siku Babala ambayo ngoma ilikuja kufunika kabisa kwenye Wasafi Festival 2019. So mambo ni mengi sana, list ni kubwa sana ambayo Mtanzania huyu alikuwa naye, na mwisho siku ameendelea kuhakikisha kabisa kila kitu kinaendelea kuwa under control kwenye show yake. Mambo ni mengi sana, lakini ameendelea kuahidi wale timu pinzani ama wale mahaters wote ambao walikuwa wanamwongelea vibaya kwamba yeye very soon basi atadondosha show nyingine tarehe 7 Disemba ambayo hii itakuwa ni Guinea, lakini vile tarehe 25 Disemba atarudi rasmi kabisa nchini kwake kuelekea Kigoma kudondosha show kubwa kabisa ambayo itakuwa ni kubwa kuliko. So wewe kama Mtanzania, dondosha Comment yako, challenge hii ya mziki ambayo umeiona imekuwa ikitake place, unaamini kabisa ndo mziki unakuwa ama ni kidesign fulani kwamba tunakuwa tunaendelea kuvunja kabisa amani na mziki ambao umekuwa ukipatikana Bongo Tanzania? Timu pinzani ikiwa imemshikilia Alikiba pamoja na Harmonize, huku Diamond Platnumz amekuwa amesimama kama Mtanzania pekee ama msanii pekee ambaye pia amekuwa akishindana na wasanii hao. So case closed itafungwa kabisa baada ya tarehe 8 show ya timu pinzani kuonekana, then tutaanza kulinganisha ni vipi ambavyo kila kitu kitakuwa under control. Je, ni kweli Diamond amekuwa ni msanii pekee ambaye hataki kufananishwa kabisa na wapuuzi wengine kama Babu Tale alivyosema, ama ni Mtanzania ambaye amekuwa anabahatisha bahatisha kwenye game lake hili la kimziki? So stick na sisi, endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yako Planta Media na kuhakikisha kabisa unapata update zote hapa hapa kupitia Planta Media.